Mambo vipi? Mambo vipi? Kwanza mmependeza sana, jipigeni makofi mengi tafadhali. You ladies and gentlemen, you look smart. Please make some pros for me. Yes. I know we are in different language here. Some of them not Swahili, but others. Mambo vipi jamani kwa laza? Tusalimiane kidogo wakati mambo mengine yanazidi kuendelea kama inavyofahamika JK Comedian, lakini leo ni swala zima la mziki. Hatuendi mbali na mziki leo. Eh? Leo tunaenda katika swala zima la mziki na tunaye hapa ambaye anaweza katufungulia kwa baraka zake nyingi sana, ambaye alikuwa ni mwanahabari huyu na ni mkuu wa wilaya ya Temeke, Bwana Godwin Gondwe. Alitaka kuungana nasi moja kwa moja, tumsikilize. Asante sana basi. Langu jina na mimi Godwin Gondwe Double G. Mambo vipi? Habari za muda kama huu tena basi, tukiwa Hyatt Regency tumeenda kukutana na viongozi mbalimbali, lakini hapa tunao wachekeshaji ambao na wenyewe waliingia katika fani ya kuimbaimba hivi kidogo. Si mwingine ni Bwana Kingwendu, naye alikuwa anataka kueleza show ya Rich Mavoko iko vipi kwa siku ya leo.
Okay, wala zangu la duniani. Kwanza mmependeza, tujipige makofi mengi. Hello. Thank you very much. Sijui wanaelewa Kiswahili hawa? Mtume roho yangu. Hii ndio tabu unachekesha. You know kacheka. Amecheka, kama amecheka basi kaelewa. Hapana mchezo ni. Basi mwenzangu kama kwa zangu duniani tuko hapa kwa ajili ya Rich Mavoko. Mimi niliimba nyimbo yangu lakini mwenzangu nimedondokea pua. Maana nipo kwenye siasa, maana nipo huku. Hanya tulia tulia huyu demu mapepe. Hanya tulia tulia huyu demu mapepe. Basi mwenzangu kuangalia promoter kaingia mitini. Halo, tuko hapa basi, siko peke yangu, niko na Senga. Senga wasalimie kidogo watu.
Mwa maneno yangu taslimu, naitwa Senga. Yaani hapa leo nataka nisikilize mziki laini, mziki unaokonga nyoyo, na siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe wasalimia kidogo mwa.
Ah, salala. Yaani nimefurahi. Nimefurahi lakini hapo kwenye Kiingereza hapo. Hapo Senga kwenye Kiingereza hapo.
Sasa siongee, ndio maana nimeongea kidogo ili uendelee kuongea nami.
Hapo sasa ungeniachia kwenye kuimba. Mimi kwenye Kiingereza yani mtihani.
Sasa ambaye sasa hapa jamani, mwa maneno yangu taslimu ni hivyo hapo, kwa sababu tumechanganyika. Hapana. Lakini moja kwa moja tunaye mkongwe wa hip hop, si mwingine Bwana Sugu, alitaka kuwasalimia kidogo kwenye jukwaa hili, ambaye ni mbunge kutoka kule Mbeya. Yeah, kama kawaida jina langu naitwa Joseph Mbilinyi, ni mbunge kutoka kule Mbeya. Ninawapenda sana, nimemwona Badada, nimemwona Barnaba na watu wangu ambao wako hapa. Wala kwa mwanangu, au sio? Tumekuja kumpa mashavu mwana. Lazima mwisho wa siku tutengeneze nini? Tutengeneze history. Yeah, tunataka freedom. Yeah, tunataka freedom. Mwana alibanwa sana. Sasa huko amekuja kwenye freedom, au sio? Sugu moto chini, Sugu moto chini, ni moto chini. Kama kawaida mwanangu. Kwambia wapunguze shobo. Jifunze kubalansi shobo mdogo wangu. Mimi namwaminia sana kijana wangu Rich Mavoko. Whatever you are, respect my brother na everything to be good. Oye wazungu, wanangu mnanielewa vipi? Mbona kama vile najiongelesha mwenzangu peke yangu? You guys, hello. Kama kawaida. Basi tukizungumza hivyo bado kuna wachekeshaji kadha wa kadha